Wakenya wamesema basi. Tiktoker mmoja anayejulikana kama Sparky Eyebrows amezua moto kwenye mitandao baada ya kudai kuwa watu walio na umri wa zaidi ya miaka 35 hawafai kupanda matatu tena. Kauli hii imewagusa wengi, wengine wakiwa wamechukizwa sana, huku wengine wakiuchukulia kama utani. Lakini je, alikosea? Leo tutakuonyesha kila upande wa stori hii pamoja na video ya kuomba msamaha aliyoiweka baadaye. Jiandae, hii ni zaidi ya drama kwenye mitandao ya kijamii, ni funzo kwa vijana na kwa wakubwa pia. Karibu sana hapa Mizuka Media, hapa ndipo tunakuletea habari motomoto za mastaa, maisha na mitandao kutoka Kenya, Tanzania na diaspora. Leo tunazungumzia story ambayo imevuma sana kwenye mtandao maarufu wa TikTok. Jamaa anaitwa Sparky Eyebrows na kauli yake ya kuwashambulia Wakenya walio na miaka 35 kuendelea wanaopanda matatu. Lakini kilichofuata ni moto zaidi. Tazama mpaka mwisho ujionee kila upande wa drama hii. Sasa kila kitu kilianza na video hii kutoka kwa Sparky Eyebrows, kijana anayejulikana kwa kuunda nyusi na kuchora lashes. Katika video hii alisema kuwa mtu yoyote aliye na miaka 35 hapaswi kupanda matatu. Wenzetu Tanzania wanaziita daladala. Hebu tazama mwenyewe.
Sasa wewe 35 years old unapanga malaini ya matatu Super Metro, ausikii haya? Usikii haya ukiwa 35 years old uko hapa kwa laini ya matatu mpaka kunanyesha, mpaka unapigania matatu, Because you don't have a car. Like colleagues wako wale watu wenye ni age mates wako, mnatoka job wanaingia kwa gari yao kwanza, wanatulia dakika kidogo, wanapumzika, wanatoa viatu ambazo zinawafinya, wanatoa bra zenye zinawafinya. Wewe bra unatolea kwa nyumba kwa sababu you don't have, yani mahali unaingia hata harufu peke yake, harufu like wewe age mates wako wanafungua sunroof hivi wapate hewa wakienda home. Wewe uko hapo, kitu unaweza fungua dirisha kwa sababu watu kwa matatu wananyamba nyamba ovyo ovyo. Mtu amekula mayai, amekula mutura kwa barabara, amekuja ameingia kwa matatu ananyamba nyamba, na wewe uko hapo unafungua dirisha. You don't feel ashamed kupanga line ya matatu ukinyeshewa na watu ambao si age mates wako? Yani ma Gen Z ambao ndio wanafanya kazi za reception, front office, ambao ndio wanajenga career zao, mnapanga matatu, line ya matatu na hao watu. You don't feel ashamed? Umebeba karatasi hivi kama mtu ako na akili sana, Umebeba shopping kaka, unanyeshewa, unafaitia matatu and you don't feel ashamed bana. 35 years. Watu wakikuja Nairobi kutengeneza network, wewe ulikuja kutengeneza eulogy. Watu wakikuja kuleta akili Nairobi ya kutengeneza clients, wewe ulikuja kuleta tu kichwa. Kichwa ndio ulileta Nairobi. Kichwa tu, kichwa hakuna kitu iko nayo. Yaani watu ambao wanahesabu ma clients ambao wana serve per day. Wewe kitu unaweza serve ni wale mabosses umebadilisha kila mwaka uko new company.
Baada ya kauli hiyo, jamaa mmoja aliamua kumweka kwenye 18 zake. Alisema kuna watu wanafanya kazi kama ya Sparky na wanafanya vizuri zaidi, lakini hawajigambi. Akaongeza, nimegundua kila mtu anayeendesha Porsche Cayenne huwa na tabia kama zako. Jamani, hebu tazama hii.
Fixing the nation. Sparky Eyebrows, umekuja sana brother. Umekuja sana. Eyebrows zenye unatengeneza, there are people who are earning more money than you. Number 2, umeongea juzi vibaya sana na ukasema kwamba wale wenye wamefikisha 35 years old and they are not driving, wanaingia kwa Super Metro, wananyamba nyamba, sijui mtu amekula nini. Brother, pride comes before fall, eh? Nataka nikuulize swali moja. Watu wote wenye nimeona wako na hizi magari za Porsche Cayenne, most of them wako na ako kakitu. Uliza your brother. Angalia vile serikali inamwandama, iko na yeye hivi. Na wewe uko hapo kuja kututusi online. Ni sawa, we do appreciate. Sisi hatujafika level yenye uko, lakini usidharau hawa wenye wako hapo chini. Sawa? Usisahau mpanda ngazi hushuka. Usikuje ukaandikia watu pay bill in the future. Hiyo statement yenye ulileta, it's not good. It's not good. Umedharau watu vibaya sana mpaka clients wako. It's not good. Kama unaona ni sawa, wetu zidi. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Usisahau hii ni Kenya. Hii ni Kenya ya Kasongo. Tuko na wewe.
Mrembo mmoja pia alijitokeza na ushauri mzito ambao hakutaka kuutoa, lakini aliona ni lazima. Alisema baba yake alimwambia, ukianza kupanda ngazi ya mafanikio usitangaze, maana aliye juu anaweza akashuka. Akaongeza kuwa wanawake wa miaka 35 kuendelea ndio wateja wa Sparky, isipokuwa kama anauza cocaine, na zaidi kila mtu hupata mafanikio kwa wakati wake.
Nimeona hiyo video ya watu wako na miaka 35 wameambiwa wasipande matatu. Mimi nilikuwa nimesema nitaacha kuadvise watu TikTok. Lakini here's my unsolicited advice that no one has asked for. Number one, My dad has always told me, Clara, kama unapanda the ladder of success, usiende ukinyambia nyambia watu ukiwakalia, mpanda ngazi hushuka. Number two, this person does not realize that his supporters, his clients are these women he has just insulted. Not unless he's selling some type of cocaine, he has to respect women. And number three, people's journeys are different. You do not go telling people just because you're not driving at the age of 35, you're not successful. You don't know what people are struggling with. Hiyo si poa. Mi sijapenda hiyo story. Kwanza, naona hiyo video nakasirika sana, nakasirika sana. Juu mimi ni CEO of MAD, Men Are Dogs. Number 4, wealth is silent. I don't know that I mentioned it, but wealth is silent. It's a very silent. It does not go making noise and showing off.
TikToker Steve Massage naye aliona video hiyo na akasema ukweli mchungu kuwa umaskini ni mbaya. Alisema kuna ukweli fulani ndani ya maneno ya Sparky, lakini bado yalikosa busara. Hii hapa reaction yake.
Aki Mungu atuondolee umaskini. Mimi nilikuwa natembea tu TikTok, hata sina shida na mtu. Nikapata mtu ananisomea sababu niko na 35 years na huwa napanda Super Metro. Sasa nimekukosea wapi jamani? Mungu wangu, wewe wacha kunisomea, nitatia bidii. Aki najaribu. I am trying my best. Ni ile imekataa kidogo, lakini nakazana. Ni sawa, nimesikia. I am going to try. Maskini raundi hatuna bahati. Unaenda kukaa hivi kugeuka, unakeleleshwa, unakeleleshwa sababu ya kupigania matatu wakati kunanyesha. Na uko 35, badala urudi ushago, unakeleleshwa. Aki pole, pole, pole. Na watu wa, oh, you know, life turns around, tables turn. Nyamazeni. Nyamazeni. Sikia uchungu yako ukisonga, sababu kuna kaukweli, kuna kaukweli. Pia muache kuadvise mtu ako na Porsche Cayenne. Mtie bidii. Sasa ungekuwa umelala ndio kesho uamuke ufanye kazi uko TikTok unang'ethia huko. Go work hard.
Na kwenye video nyingine, mwanadada mmoja alipanda matatu asubuhi na akiwa ndani anapitapita kwenye mtandao wa TikTok kwenye simu yake akakutana na video ya Sparky, lakini akasema asante Mungu, mimi niko na miaka 30 tu, bado niko na miaka 5 kabla ya kununua gari. Hii hapa reaction yake itakufurahisha.
Hey, aki leo nilikuwa nimepanda Super Metro. By the way, the lady who said hi to me hapo kwa stage, hi, thank you for saying hi. Anyway, nikiscroll kwa simu ndo nikapatana na hiyo video, sikuwa nimeiona. Aki ningekuwa nimeiona singepanda Super Metro. Nikapatana nayo akituuliza watu wa 35 unapanda aje matatu? Unapanga aje line ya Super Metro? Aki hata ile ingekuwa nimepanda Latema or something else. I really felt attacked. And all I can say is President General, President General, hey, we are sorry. We are sorry. We will work harder. Uzuri mimi bado ni mtoto mdogo. I am only 30. Umenipatia miaka 5, ni kweli naendesha gari. Anyway, on a serious note though, first of all, this video is not to bash that guy. Najua alisahau kutuambia this video is for entertainment purposes only. He probably meant it on a light note. So this video is not for ati attacking him. But for watu kama hao, we all know such a person in society mwenye anakaanga na kuangalia na kuambia, with the internet it is a choice to be poor. If you have a phone in your hand, unakuwa unakosa aje rent? Wewe kwani hujui kujipanga? Unatuita aje tulipie mtoto wako school fees ya university ama ya high school? Kwani ukuchukulia mtoto insurance policy? Kwani wewe hujui kuinvest? Wewe hujui MMF? Wewe haujui forex in this day and time surely? Watu kama nyinyi, we are sorry. Tunaomba mtupeleke polepole. My pastor usually says that men are in sizes and life in phases. So kama wewe umefika, fika kula yako tu polepole kama umenyamaza, for the sake of the people who are struggling kidogo, wenye bado hawajafika, especially in light of the men who have been coming out. And I love it, the Several men, hata niliona Alvan juzi leo ndo amepost the way he's been going through a difficult time, and Alvan, I'm praying for you, don't worry, you will come out stronger and better on the other side. But watu wenye wanatokea ni watu huwa wanajituma, watu wenye wanakuwa auctioned ama mtu amesukumwa hadi mwisho na loans. Si ati aliamka hivi akaenda tu akaomba loan blindly. Things were working out. So for those people, for those men, and I'm glad that we are talking about it for the sake of those people, aki si mkule tu yenyu polepole, mutuache tu to come too slowly. But also on the flip side, si tuache pressure, especially aka ka middle class ka Nairobi, na tu friend groups. Mi ndo maana mi sitakangi hizo friend groups za takataka. Okay, siongei vibaya, but sipendangi uto tu groups, groups za certain, tuseme certain estates ama certain, tuseme ni business community. And sijasema msi network, networking is very good, but uto twenye tunakwanga tumejigroup based on what we have ama our level in life. So our kids go to certain schools, we usually go for certain to holidays, vitu kama hizo. It is usually very difficult for someone to just face life. Mtu heri a drown in debt, lakini a maintain ako ka image, because basis ya friendship yenyu inakuanga hiyo. Like if my kids no longer go to the schools that your kids go to, all of a sudden like hatuna basis yote. Ndio maana mi napenda friendships za kanisa zenye basis yetu ni Jesus. It doesn't matter whether someone is rich or poor, it doesn't matter, hakunanga ako ka pressure. And one thing, wacha niharakishe video. One thing enye, hiyo ni one thing enye nakuanga nime respect. I have given a lot of respect to my husband. Nimekuwa kiambuthi to my husband. Aki huo mwanaume na atanipata hapa, ako karibu kuja, atanipata hapa nikipatiana moshene. Huo mwanaume ananga pressure. Aki ndio amefika. Ndawaambia kesho, bye.
Na mwingine naye alichukua njia ya utani na kusema, wewe uko na miaka 35 na unapanda matatu, unajua utapata baridi, miaka hiyo kinga yako ya mwili iko chini. Lakini kauli yake ilikuwa nzito zaidi ya unavyofikiria, yaani huwezi kuwafurahisha watu wote duniani. Msikilize.
Kwa nini unapanda kwa Super Metro na miaka 30 wewe? Kwa nini unapanga laini unanyeshewa na unajua pressure na sukari na ugonjwa ya baridi itakushika, wewe ni mzee? Kwa nini una akili? Alafu unataka kupata pressure kwa sababu ya vitu ndogo kama hizo. Do you know kuna watu unapatanga kwa Super Metro na wako na nyumba zao wanarentisha mahali? Do you know kuna mtu anapanda kwa Super Metro na ako na gari yake amepark mahali? Do you know that? Why do you want to stress yourself? Na hata kama hauna, do you think that your goal are everybody's goal? Why do you want to work with people's graph? Why? Because everybody at 35 amenunua gari, you now forget your focus and what you want to do, and now you want to buy a car because of pressure. Aya, mwingine atakuja kuulize, kwa nini uko 35 na una nyumba? Kwa nini uko 35 na una shamba? Kwa nini uko 35 na una bibi na watoto? Kwa nini uko 35 na una masters? Kwa nini uko 35 na hujakufa na wenzako wa 35 wengine hata wadogo kukuliko wamekufa? What will you do? Mimi kama Jano, I live my life, I have my goals and I focus. Kidogo unakuwa triggered, una lose focus. Sasa unataka kwenda kuchukua loan ununue gari, na loan yako ilikuwa ya kuweka biashara, na hiyo saving yako ilikuwa ya kujenga. Now because hutaki kuonekana kwa Super Metro at 30, you want to use that money and buy a car. Mama, utajipenda. Watu wako na depression nje, watu wako na ugonjwa ya akili, watu wameamua kusumbua wengine because God decided to help them and bless them. There is a day I was in a matatu, nilikuwa naenda Bamburi and I met my fan. Na sasa saa hiyo ana watch video yangu akaniambia, "Hey Jano, hata nimekaa nawe na nikaona video yangu. So do you think that I had to explain? Oh, niko kwa hii matatu kwa sababu sijui kudrive Mombasa, niko kwa hii matatu kwa sababu gari yangu sijui nini, niko kwa hii matatu kwa sababu nimeacha gari Nairobi." No. Matatu is also a means of transport. Tulichapa story na follower wangu. I never even explained myself and I do not have to do that. Mimi saa hii, jana nimetoka LD, nimejipandia matatu yangu. Saa hii nikitoka hapa na mi sipendi pressure bwana. So pressurizing people we think that these that things that you think are important. You know, people think that because they have achieved one thing, everybody should achieve that. There are people who are running different race.
Kuna mama mwingine aliniambia jana, Jano, watu walianzia kuuza bales, tulianzia na watu kuuza bales. Saa hii nasikia kama nimekwama. Au wanauza ma wholesale na mimi sisongi. Nikamuuliza what happened? Akasema wenzake wamejaza mastore, yeye ana feel ni kama hamove. Nikamuuliza what happened? Akasema Jano, have been paying school fees for my children. Sijui mmoja aliitwa Lenana, mwingine akaitwa sijui Starehe, amekuwa akilipa school fees. Don't you think that is an achievement? What if you didn't have that mtumba business? Nani angelipia watoto wako school fees? You have even achieved more. So guys, wacheni kujipima na achievement. Nimewaambia mara nyingi mtakufa vibaya sana. Mimi I don't care. I don't listen to noises. I focus. I focus. Mimi hauwezi kutagusa pesa yangu ati niende nikanunue gari. I can't.
Baada ya kuona hali imekuwa moto, Sparky Eyebrows alijitokeza na kuomba msamaha. Alisema hakuwa na nia ya kumkosea mtu na hakujua video hii itasambaa kiasi hichi. Tazama alichosema.
So guys, nimepata hiyo video manzee, ilienda sana, watu wakaudhika kwa sababu maybe wanatumia matatu na maybe hawajakuwa poa kimaisha. But nataka tu niwaambie pole cause nimeona mpaka leo naona hadi mmekuja kunipigia dirisha, naona vile mmefanya huko. Eh? So mi nataka tu niwaambie pole. Kama uliudhika juu unatumia matatu, wewe endelea kutumia matatu, but msiaffect maisha yangu ati kwa sababu niliongea kwa kitu kadogo kenye kanaweza affect. Anyway, poleni sana guys, na poleni sana na muache kunikasirikia. Ilikuwa tu kakitu tu nimeongea kadogo, kasifanye mnichukie forever. Tumekuwa na nyinyi, nimewafanya content za kuwafurahisha over the years. Msikue ati mtanikasirikia kwa sababu ya msinikasirikie kwa sababu ati ya kitu kamoja kenye nimefanya na tumekuwa na nyinyi for years guys. Sawa, poleni guys.
Na baada ya Wakenya wengi kusema hawatampelekea tena kazi, akaweka video nyingine akiwa ndani ya gari akiongea na mamake kwa simu, akamwambia mamake hajapata bookings kama kawaida, ila akasema bado ana matumaini. Hii ni huzuni na funzo kwa wengi.
Hello, son.
Hello ma'am.
Eh,
Yes, mambo.
gũtirĩ ũru.
Ndio nilikuwa nakwambia ndio naenda job eh.
Eh,
Sina client amebook hata mmoja,
aha,
na kitu tu ninaenda nayo ni hope,
mhm,
kwa sababu
eh,
kwa hao watu wote wamenipost, kwa hao watu wote wamesema hawataikuja kwa shop yangu.
mhm,
Sijapata mtu ashaikuja kwa shop yangu amecomment
mhm,
akasema nishai mistreat ama nishai mishandle.
mm,
Hata comment zenye nimeona za clients wamesema I have the best services.
mhm.
So mi naenda tu nimebeba tu hope.
Ngai ithe ndiakwĩria Ngai ndakwĩria we okire rĩu kuma rĩu na nikakwambia usijibishiane na mtu yoyote. Hivyo uliwaandikia ukawaambia mnisamehe, hakuna mtu akoseagi dunia hii.
Kweli.
Na mimi nimekuombea na nikaenda mbele za Mungu mimi mwenyewe nikatubu, kwa sababu nikaambia Mungu siwezi kusema mtoto wangu ako right. Najua kuna mambo labda ameongea na yamekuudhisha, nika tu kwanza, to make the matter worse, shetani amejua wewe ndio umesimama na mimi sana. Sasa anaweza kutamani ndio nihaibikie huku, atafute kitu ambacho kinaweza kuleta hiyo.
Kulingana na mtazamo wetu kama Mizuka Media, hii ni stori kubwa inayoonyesha nguvu ya mitandao na jinsi kauli moja inaweza kubadilisha maisha ya mtu. Lakini pia inafundisha heshima ni kitu cha msingi, hasa unapowahudumia wateja. Je, unadhani Sparky Eyebrows alikosea kusema watu wa zaidi ya miaka 35 wasipande matatu au ni watu walikosea kumwelewa? Na kuacha na video nyingine ya Sparky Eyebrows akipewa ushauri na huyu mwanadada. E bwana, mimi naitwa Rich Mizuka kutoka Mizuka Media. Namba 1 ni mimi, namba 2 ni mimi, namba 3 ni mimi, 4 na 5 na waachia nyinyi hapo. E bwana, tukutane kwenye video ijayo.
Sasa wewe 35 years old unapanga malaini ya matatu Super Metro. Au
My brother, wewe umeamua tu kutoa Mungu kwa kiti yake, wewe ukalie. Ni sawa basi, acha nikukumbushe. Kama shida ingekuwa koti, bro, hakuna mtu mwenye angeiva hiyo nguo, na hakuna mtu piga magoti chini anaambia Mungu, wacha shida ikuje nyeshe kwangu.
Na anatoka mtu, kila mtu toka mapema kwake akiwa na hope ya kuchange situation ya home. Ikikataa leo, tunamka kesho kujaribu. Sasa since wewe ulipata wa kwanza ukaweza kuchange situation yako, wacha kuona wengine ni kama hawafikiriagi na wacha kuona watu ni kama ni wazembe. Sawa? Aliyekupea wewe ndiye aliyetunyima sisi. Sawa? Na kuomoka inanga deadline. Shida ni mtu akidedi. Hizi zingine zote unasema, eh? You are a proud man and God hates one. Usikuwe mmoja. Hata wewe unajua kitu inafanyikaga kwa proud men. Uko na Bible yako, soma dadi. Soma. Hiyo kitu imekalia ilikaliwa na wengi. Pride inaangushaga mtu. Sawa? Internet never forgets. Tutakuwa hapa kureview. Tuta review lakini sikuombei mabaya. God akupatie tu wisdom. Juu wisdom ndio kitu umelack. Sawa? Mimi sina mengi ya ziada. Lakini ukiwa ukikumbuka, usione si ni wajinga, usione nikaa tufikiri. Tunafikiria dadi, ni yako ilijipa ya kwanza. Na ukiwa ukijua kucheleweshwa si kunyimwa.